Next time Mungu akitujalia, the power of doing according to what they have done. There is power in doing. You will be rewarded according to what you have done. Ukienda kwa vitabu vingine in context, unakuta wale wamefanya mema wana receive reward for the good they have done. Wale walifanya evil wanalipwa according to the evil they have done. Kwa hivyo maandiko ukienda hapo mbele anasema mwenye dhambi aendelee kufanya dhambi, msherati aendelee kufanya usherati, kila mwizi aendelee kuiba. Kama umeamua hivyo ndivyo unaishi. Kama Mkristo umeamua hiyo maisha ndiyo ya Kikristo, endelea kuishi. Kama umeamua utakunjanga mikono kanisani, you do nothing, you say nothing, you act nothing, hiyo vitu wanafanyanga yote ni yao, hainihusu mimi. Hata hivyo utalipwa na hiyo unafanya, hiyo unafanya kutofanya. You will be paid according to what you have done. Hiyo kukaa idle, kukaa bila kuhusika, you will be paid according to what you have done. Hebu sema there is a reward. I come soon. I'm coming soon. Yesu aja. Yesu anarudi. That should shape how we live our life. Mitume Petro akaambiwa na watu wengine wanasema mmengojea sana kurudi kwake, mmekuwa mkisema iko karibu na itakuja lini? Akasema tuendelee kujitikaza tunapoona siku inakaribia. Kwa Mungu miaka 1000 ni kama siku moja, na miaka 1000 ni kama siku moja ni kama miaka 1000. Sasa wewe ukiona tumeishi miaka 2000, hiyo ni kwake ni kama siku mbili tu. Jesus was here 2000 years ago. Those are just 2 days. Wewe unapima na nini kufikiria amechelewa? He is coming soon. Na ninaweza ilete into the present. Maana hata hii Biblia, hii kitabu kiliandikwa what was happening now, then and what was about to happen and the eternity huko mbele. So hapa anaongea eternity, but we can bring it hapa tuko leo. He is coming soon. Atatokelezea tu kwa maisha yako. So unasema namngojea Yesu. Atatokelezea, na ujue kitu kimoja. Akitokelezea, hasema I am coming soon to you. I'm coming soon to your home. I'm coming soon to your family. I'm coming soon to your ministry. I'm coming soon and my reward is with me. To reward every each. Neno ya kuunderline, each. Hapa hakuna familia, hakuna mume na mke, each. Huyu Fanis each, na mimi Fred each, na yule Phoebe each, na yule Michael each. Hapa hakuna eti mama yako aliomba sasa ni wewe napatia. Ni each. Kila mtu kulingana na kila alichotenda. Haleluya. Usiniambie vile wazazi wako wanakuanga waombaji, wewe uko wapi? Mzazi atalipwa kulingana na maombi yake, na wewe utalipwa kulingana na nini? Each according to what they have done. Each. Wacha nisiende mbali. So he is coming soon. It is true na mngojeanga akutendee. He is coming soon. He will not come kwako kwa sababu ulikuwa unamngojea. He will come and reward you, si kwa sababu uliomba. He will come and reward you according to what you have done. Kama hiyo maombi is what he gave you to do and you have done it faithfully, he rewards you. Kama hiyo maombi unamwambianga akupatie vitu na akupatie, atakuja na angalie kazi zako, aone kama you qualify kupewa hiyo vitu. Mtu aseme amen. Ambia neighbor, each one. He will not reward a Gospel Alive or Redeemed or Anglican. Thank God tumetangaza ile Anglican. Lilichangia kufungua hiyo ya Shieko.
Changia kuifungua. Habeko ambaye ni cousin alikuwa hapa St. Ann, akapitia hapa, sijui tulikuwa na mkutano gani, akienda Sheko ametoka hapa, akaniambia utuombee tupewe, tupewe. Wamekataa kutupatia, wametuweka Santoni huko Mkuyu, huko kwa Mkuyu, wamekataa kutupatia branch, wamekataa kutupatia. Uombe. Nikamshika mikono nikasema, Mungu uwapatie kibali wapate. Akaja kushukuru akasema, tuliomba tupewe, sasa tumepewa. So nikisikia ACK ya huko si wabaya, Habeko ni mtu mzuri, kama anawakoseanga mniambie, nitamwambia. Alihamia Kitengela. Wakati mtoto akawawa hapa na upuuzi wa barabara, unaona saa hii wanakuja always late hapo kwa mto ya Njiru. Sasa wanajaribu kuweka mabaria na kuchora, na bado hakuna sidewalk, watu wanarudingi kwa barabara bado. Anyway, each one, each one. So turudi Wakolosai tumalizie hapo. Wakolosai chapter 1 verse 9. Colossians. Amen. Sawa. Amen. Sawa. Nitafanya hivyo ni vile. Sasa Colossians chapter 1 verse 9 tuliachia hapo, but tuko kwa the same theme. Kila mtu kuna reward according to what they have done. Verse 9, fungua Colossians chapter 1 verse 9, na nitaomba utusomee, sijui ni which translation uko nayo. F 1 verse 9, eh? 1 verse 9, verse 9, verse 10, verse 11, verse 12, verse 13 to verse 14, 9 to 14. Soma tu once, ule unatusaidia wewe, angalia maandiko, ule anatusomea, utusomee hizo verses.
For this reason, since the day we heard about you, we have not stopped praying for you and asking God to fill you with the knowledge of His will through all spiritual wisdom and understanding. And we pray this in order that you may live a life worthy of the Lord and may please Him in every way, bearing fruit in every good work, growing in the knowledge of God, being strengthened with all power according to His glorious might, so that you may have great endurance and patience and joy free. Give thanks to the Father who has qualified you to share in the inheritance of the saints in the kingdom of light. For he has rescued us from the dominion of darkness and brought us into the kingdom of the Son he loves, in whom we have redemption, the forgiveness of sins.
The prayer of Paul to this church. Okay, sitaleta hapa maana itachukua time. They had sent Epaphras with prayer items na some teachings they needed. Maana kanisa ilikuwa sasa imeanza kuchanganyikiwa. Kulikuwa na watu wanafundisha Christ was not divine, Yesu hakuwa mwana wa Mungu. Hiyo injili haikuanza na Jehovah Witnesses kusema yeye hana divinity, hana deity, he is not a deity, he is not a god, he is junior, hawezi compare na Mungu. He is junior, he is inferior.
Tumesikia. But anarudi anawaambia hivi, mmelete maombi. You brought what we should pray for. As an apostle, I should pray for with my fellow brother Timothy. Hata anaita Timothy brother. Anasema I am an apostle, but we are brothers na Timothy. Timothy wakiandika, Paul akawaambia, ever since, hiyo verse 9, ever since we heard about you. By the way, Corinth Colossae iliharibiwa na tetemeko 2 years after wamepokea hii barua, na mpaka leo haiko. After wameitisha maombi, kulikuwa they are going through challenges ya kimaisha na persecution. So wanatuma Epaphras mambo mawili, waombewe na mtume kuhusu what they are going through. Na jambo la pili, they were going through hell, ni kama fire. And to make it worse, so ya pili, he should give direction about faith, practices of Christian faith. They are doing it, lakini watu wanawaambia hapana, nyinyi si watakatifu. So 2 years after wamepokea hii, Kolosi ilipotea, ilikuwa buried na earthquake. 2 years only after hii barua wameisoma. Licha ya what else, the persecution they are going through, earthquake came ikawamaliza yote, ikafunika the whole city ya Kolosi. Paul anawaambia, nimepokea Epaphras ametuambia mambo yenu kuwahusu, ametuambia your faith in Christ, in the midst of the sufferings, your faith in Christ. Number 2, your love for the saints. You are willing to lay down your life for the saints who are protect, maana wanakuwa persecuted na Nero, wanaitanga Emperor Nero, Caesar Nero. Caesar alichukua kwa Caesar, Julius Caesar, mtoto wake anaitwa Nero. Caesar Nero anatesa kanisa, ndio anahukumu akina Paul. Sasa ako gerezani na wale wapendwa wanamuitisha maombi huko nje, maana they are going through hell under him. Alikuwa anaitwa Madman Nero. Actually people have referred to him as madman. Alikuwa anawasha garden yake ya State House na miili ya Wakristo. Anachukua wewe, anakuweka mahali, anachukua mwingine, anamweka, anawazungusha kama pillars zile za lighting ya garden. Anasema, nyinyi mlisema you are the light of the world. Look at how you are lighting. Na anawaweka mafuta, anawasha usiku. Anapita hapo mkichomeka akisema you are lighting my garden, you are the light of the world. He was so cruel. By the way, aliuawa na mtoto wake. Ndiye alimuua. Not nini, yeye alikuwa mtu wa Augustus Caesar, mtoto wa Augustus Caesar. Sasa ule alimuua ni Julius. Tunajua kwa philosophy, tunajua mambo ya Julius Caesar. Watu wamesoma vitabu za essay ya English whatever mnaitanga kwa Kiswahili ni fasihi. You learn about Caesar na philosophy zake. He killed his father Nero. Akauliza baba wakiwa sitting room, hawa watu wako innocent, why are you torturing them? They don't even threaten your kingdom. Why are you doing this to them? Baba akamslap na akaita askari, akaambia askari aende agonge mtoto huyo Julius. And Julius Caesar akaamua the same askari ambaye ameambiwa amchukue aende auwe, akienda na yeye Kwa sababu amerise against baba yake. Akaambia askari, wewe don't, hata wewe naonanga na kutocha. He doesn't pay you. After you have killed me, he will never pay you well. He will continue torturing even you. You do terrible things on his behalf. Go and kill him. What have I done to you? Yeye ndio anakukosea. Na the askari akarudi akamuua. Kaua baba yake kwa siku kwa ajili ya kutesa. And that's how Julius Caesar became the emperor. The Caesar. Caesar is a title. Caesar anatesa watu. Paul ako jela kwa ajili ya Injili. And this is what Paul tells this church. Ever since we heard about you, we have never stopped praying for you. Yes, mmeitisha hata maombi. Si hiyo ndio itafanya tuombe. Don't wait for people to give you their prayer requests ndio uwaombee. Just pray for people. Mungu atakutumia ukute you are praying, unawa mention, unapata mzigo. We have had those incidences, unapata tu mzigo wa mtu, and as you pray, mwishowe unapata what the mzigo was about, wakati kuna testimony. What I'm saying, don't wait. So they have come ever since we heard about you. We have never stopped. We have not ceased to pray about you people. And the prayer ni moja. The prayer si kwamba Mungu awatoe kwa mateso. The prayer si kwamba Mungu awapatie pesa. The prayer si kwamba Mungu abariki biashara zenu. The prayer si kwamba Mungu alinde familia zenu. Maombi ni hii, that you may be filled with the knowledge of his will. Ebu weka mkono kwa kifua, niruhusu nitembee hapa. Weka mkono wako kwa kifua, kila mtu, hata watoto, weka mkono kwa kifua. Sema hivi, I desire to be filled with the knowledge of his will. That's what matters, his will. Ukijua mapenzi yako ya maisha yako, ukijua mapenzi yake kwa maisha yako. Nimefanya CPA, I'm an accountant, nalipwa vizuri. Kwanza nilitoka, nilikuwa nimepanda cheo mahali, nafanyia audit firm. Nimesoma accounts, nilipenda accounts. Nimefanya accounts, nikahitimu, nimepata kazi kule. Kwanza nimesoma kwote, nimekuwa ninapromotiwa huko kwa magari Marshall East Africa kwa Pujo, nilipromotiwa nikawa mpaka wale senior auditors, tuna lead teams za auditors vijana, tukienda kuaudit maeneo. I'm an accountant until I discovered I'm a pastor. Nina swing kwa kiti. Wazee wengine akina Wekesa walikuja hiyo ofisi, nimepromotiwa, nimepandishwa mahali, niko Corner House 9th floor, ofisi kubwa na staff, department kubwa, nafanya kazi lakini sina fulfillment moyoni mwangu. Napata pesa, accounts ilikuwa mzuri, hata sasa naifanyanga mara kadhaa nimefanya, nafanya contracts. Kuna cooperative wamenipa contract, wakati mwingine tuko hapa Sunday na niko na watu wanatufanyia kazi kureconcile vitabu zao zilikataa kureconcile, wakashindwa. Ni cop, najua niliwahi kuwa huko siku ingine kama member, Wakasema hii wafanyakazi can't reconcile your job. We need committee imepitisha, we hire a special person kwa mambo ya accounts za Co-op. So ninajua I was a supervisor, I was an auditor kwa Co-op fulani. So nikaenda nikawaambia mlipe watu namba fulani. Wakija sasa wakiwa nje ya office working hours ni wafanyakazi wangu. Ninawaambia what to do. Monday naenda naona, but not fulfilled. I'm fulfilled when I pastor. That is the will of God in my life. Hii ingine ni secondary. Naweza fanya biashara na ninafanyanga, nafanya vitu, naweza fanya, lakini kabla nifanye biashara lazima ni paste. Mtu aseme amen. To be filled with the knowledge of his will. What is God's will? Kila mtu kwa hii church aliletwa na Mungu. Kila mtu, hata watoto unazalia hapa, ni Mungu anafanya wazaliwe hapa, maana kuna wili yao ya Mungu itachipukia mahali. Yule msichana ako huko Bondo, inaitwa nini? Huko Homa Bay, ni wa Busia, ni wa Homa, anasoma Homa Bay, anakuja Mwiki, hatujuani, anaanza kuserve God, anaanza kuserve God. Makanisa iko Mwiki, makanisa ya kiroho ni 186. Makanisa iko tu hapa tunaita Mwiki wote ni 186. Niko na list na wachungaji wake. Hakuenda any other church. She walked in this church on a Tuesday tukiwa maombi. Akatembea tukiomba. Nionyeshe nani mlimwalika hapa, nionyeshe ule mliita yeye. She just walks in. Nilikuwa hapa hiyo Tuesday. She walks in tukiendelea kuomba. Akawalk akapiga magoti hapa, Paul amekaa Mwibandi hapo. Akapiga magoti, nikaona this is a stranger. Nikafikiria ni mmoja wa hizi churches. And then she stands up. I concluded kwa sababu Gilbert ni wa Busia. Gilbert, Bwana asifiwe. I concluded wako na relationship. Mpaka wakati anakuja kunisalimia, namwambia, we ni wa C, home church yako ni C. Akaniambia hapana, siishi C. Si C mlisema ni ng'ambo ile. Mi naishi ni D2. From nowhere she walks in. Look at how God, when you discover your will, anakuja hapa anawaambia, anakuja a few months, ule anamsomesha ameenda accident, and then amebaki ameitwa bond hiyo university, hawezi enda, hatujui, tunaendelea. Yeye akaingia kuhudumu. She identifies kwa maombi. God can connect you on a Tuesday. Pana fikiria ni mchezo tunafanyanga hapa. God can connect you on ile ibada yenu ya saa 2. God can malizana na wewe. Hapana patia Mungu mambo sijui masani kesho na kesho kutwa. God can just decide leo nitamtafutia kwa home church. Ndianguke mtihani, wangejua siku ya kutembelea kwao. Yesu akalia machozi alipoangalia Yerusalemu, akasema jiwe halitabaki. Mungejua nimewatembelea niwasave, lakini mmekataa. Kama mama anavyokusanya, kama wangejua hawangemsulubisha, wangempokea Yesu. Mara nyingi Mungu atakukujia in places you never expect him. Usifikirie atakutembelea Sunday asubuhi nikihubiri. Mungu anaweza kutembelea anyway. Anasema, behold, I'm coming soon and my Anaweza kuja tu kesho kazini mwako na amekutembelea, na saa ile alikuja ni saa 2, wewe unafunguanga saa 8, maana biashara ni yako, si yako, si yako. Pana niambia nilianzisha biashara yangu, fungua mapema. Whatever you do, do it as unto God. Maana you know, iko chapter 3:24, Colossians chapter 3:24. Whatever you do, do it as unto God. Maana you know he will reward you. Yeye ndiye anakureward. Hiyo biashara mfungulie asubuhi. Kama unapiga mandazi, piga asubuhi. Woo! Hallelujah! Pana ita hapa yako. No wonder ndio sababu haifaulu. Maana unajaribu kuifanya. Fanyeni na yeye. Make him your greatest partner in that business. So unamwambia ninapanga kulipa wafanyakazi, pesa haitoshi. Ni partner. Nigusie mtu, be filled with the knowledge. Kujua. Ambia mtu, be filled with the knowledge of his will for your life. Hapo ndiyo shida iko. You will never be fulfilled. Familia yetu, na hapa najua kuna hizo familia nazijua, nimewastudy na waanalyzingi. There are siku na kaanga peke yangu, naangalia Mrs. Nyagaka ndani ya mawazo yangu, nakaa hapo, naona akiingia na mtoto wa 3 years, naona vile alianza kutembea, ninaona kule Mungu can I trace God in her life? Huwezi kuombea tu watu mama, na unarusha maombi. Lazima uombe na uone matokeo. Huwezi rusha tu, sirushangi maombi kama mtu anarusha mangumi. Nikikuombea naanza kumonitor, nione kama kuna manifestation ya Mungu mahali. Nisipoona inaniumiza, inaniumiza. Na wengine Mungu anakupeleka wewe mwenyewe unajifanya nini? Unajirudisha. You become arrogant. Badala uwe humble, you become arrogant, you become proud. Unaanza kukaa ni kama wewe ndiye mwenye vyote. Unaanza kukataa hata kanisa ukuji. Hiyo kanisa tulipiga tukikulilia. And then Biblia inasema he resists the proud. Sasa utaendeleaje? Hata kama alikuwa ameanza muende na yeye, hiyo pride principle ya kurudisha chini itakujanga before. So hata kama ulikuwa ushaenda step 100 huko juu, be sure utaanguka. Na kanisa useme amen. So anything God does in your life, give him credit, maana it is in his will. So haufanyi tu biashara. You are not just a business lady or a businessman. You are not just a landlord. You are housing people. Si tenants wakulipe pesa, ni tenants wawe na shade, shelter. So you are giving a service. Ndio watu wa Mungu wawe na shelter. Ukianza kuona hiyo, Mungu anatoanga ujinga kwa mioyo ya watu. Ukiwa mwalimu, hiyo ndio unasaidia Mungu kufanya, kutoa upumbavu, awe somebody reliable, enlightened. Yesu alitembea na watu hawakuwa wamesoma, wanamuita rabii, teacher. Sasa wewe ukiwa mwalimu, you are not just a teacher, you are a rabbi. You are shaping lives, you are shaping destinies, you are shaping future ya watoto, you are shaping hata their eternity. Mtu aseme amen. And that's why we will not allow walimu Na everybody kuongelesha watoto vile wanataka, hawana mamlaka. We know the will of God ya watoto wengine wetu. We know. Hawataishi kama walevi mtaani, uanze kuambia they are useless. Nani alikupa ruhusa kuita mtoto useless? Kwa sababu wewe ndiye unatakiwa ukiwa mwalimu utoe hiyo useless. That's your part. Toa hiyo kinafanya awe useless, awe somebody reliable. Hallelujah. Serve God. Serve God. Hauvai tu mavazi, unavaa kulingana na his will. Hautavaa pajama kwa kanisa. Si kwamba tunahubiri mavazi, lakini wewe ni mwenda wazimu. Pajama, Mungu hakumaanisha mapenzi yake. Nguo ilikuwa ya kufunika uchi. That was the purpose. The will of God for people to put on clothes ni wafunike uchi. Sasa ukianza kuvaa mavazi kama pajama, pajama inafichanga vitals. Mtu alisema hivyo katika economics, eh? Katika economics, statistics are like pajamas. Zinafunika the vital, but zinaacha most of the body iko open. So Ruto akija anawaambia, or whoever anafanyanga statistics, economy ili grow na 5%. Hizo ni statistics, si ndio? Zinakavanga the vitals. Wanaweza kuwa hawakuona biashara yako kwa hizo statistics, hawakuona shule yako. So wanasema agriculture sector na hawakuchukua wakulima wote. My grandmother ama nini, huenda hawajui hata anapanda muhogo. It's not part of their study. Inafunika vitals, but inaacha most of the body. Pajama ni ile ya wakimbiaji. Ukivaa pajama, enda kwa mbio huko ulete gold na ulete silver medals, uletee inchi sifa. Au tu akina Faith Kipyegon hata wakikimbia wanakaa half naked. Kwa akiwin hata tuonangi hiyo, tunaona number 1 ako mbele. Na ni we Faith wetu ako na kared kanakaa hapa na kanafika hapa na hapa. Amefunika the vitals. The other parts iko open. The will of God in everything. Ukiwa na hoteli, you are helping Jesus. Watu lazima wakule, ama wakiwa kazini waende lunch, na wakienda lunch kuwe na mahali watakula. Jesus alikaa na watu 3 days, so you are just serving Jesus. Akauliza mitume wakamwendea wakamwambia, tuma watu kwa masoko wajinunulie.